Na ndugu msikilizaji, kwa hiyo tunahitaji kujua kwamba tuko vitani. Mtu ambaye yuko vitani katika uwanja wa vita ni lazima awe jasiri, ni lazima awe hodari, hawezi kukubali kukaa dhaifu dhaifu, kwa sababu akikaa dhaifu dhaifu ndipo ambapo tayari pale anapigwa moja kwa moja na maadui na anaangamia. Na sisi ndivyo tulivyo, tunapaswa kuwa makini, si usiku si mchana, si asubuhi si jioni, si kipindi cha kiangazi, si kipindi cha mvua, si kipindi cha jua kali, si kipindi cha giza nene. Shetani yuko vitani pamoja na sisi. Usimruhusu hata kwa dakika moja au dakika mbili. Utakapokuwa umeruhusu kwa dakika hizo, tayari umeshapigwa kwa sehemu kubwa. Atakuingizia vitu vingi ambavyo wewe hukutegemea, kama ambavyo aliweza kuwapiga wana wa Israeli walipokuwa wamemkosa. Ukisoma kitabu kile cha Warumi sura ya 12 na ule mstari wa 20 na 21, ukisoma pale anasema msishindwe na ubaya, bali muushinde ubaya kwa wema.